Kesho ndo kesho, asema kesho ni muongo.
Maandalizi ya timu uongozi washaufanya sawa, na wachezaji maandalizi yapo tayari. Bado siku moja kwenda kumuua Mwarabu ndani ya Benjamin William Mkapa, kumuua Mwarabu ndani ya Benjamin William Mkapa.
Kwenda inawezekana.
Bila shaka matumaini yapo, uwezo tunao na sababu ya kuwafunga tunayo.
Bwana, ikatokea sio kwa ubaya Young Africans akapoteza kwa hamasa zote hizi ambazo mnafanya, ama akatoa sare, mtakuwa mnajisikia kitu cha namna gani ndani ya mioyo yenu?
Haiwezi kutokea kwa mechi,
Eh?
haiwezi kutokea kwa mechi, labda kiama kitokee leo.
Kiama cha nani?
Nakwambia labda kiama kishuke leo, Mwenyezi Mungu ashushe kiama leo, lakini kwa kesho haitotokea Yanga kufungwa au kutoa sare, haitotokea kwa kesho.
Hata watu wamekufa wengi kwa Mkapa. Kama Simba alifungwa dhidi ya Raja Casablanca, nyie ni nani mshindwe kufunga dhidi ya klabu ya soka ya MCI?
Nakwambia tena, mechi za kufungwa Yanga zishakwisha. Kesho sisi tunaenda kucheza robo fainali. Kesho tunaenda kuingia robo fainali, iwe mvua iwe jua.
Mmedhamiria.
Tumezamilia na kila sababu ya kufungwa Mwarabu ndani ya ligi ipo.
Tuizungumzie hili hapa bwana. Anakosekana Atola Kwasi yao, lakini pia vile vile kwa upande wa kule anakwenda kukosekana mtu kama Swedi Kiboga kutokana na matatizo yake ya familia kwa ajili ya kwenda kumzika baba yake. Itakuwa ni mchezo wa namna gani kwenye eneo la defense?
Kwa Yanga ujue kila siku nakwambia Yanga ina quality. Huwezi kufananisha na timu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Yanga sisi hatuyumbi. Mchezaji yoyote akipungua, mchezaji yoyote akiwa na majeruhi ataendelea kuwa na majeruhi, wengine watacheza. Labda nikusimulie upande wa Boka, sawa, yupo Kibabage, yupo Israel Mwenda, wote wanaweza kucheza, haina shaka yote.
Nyinyi ndio mliokuwa mkimzungumzia kwamba Nickson Kibabage kiwango kimeshuka. Leo hii mnamuona kama anaweza kwenda kuwafufulisha matumaini yale ya Young Africans kwenda hatua robo finali.
Hakuna mwana Yanga yoyote au kuna klipu ya mwana Yanga aliyokuambia Kibabage kashuka kiwango. Kwanza sisi watu wa Yanga hatuna desturi ya kuwashusha viwango wachezaji wetu. Hizo timu zingine ndogo ndogo, watu wa Yanga hawana desturi ya kushusha viwango wachezaji wao. Sisi tuna quality ya wachezaji, wachezaji waliosajiliwa kwa sababu akikosekana huyu anacheza sawa. Hata Kibabage leo anaweza akasubiri akacheza Mwenda, hata Kibabage anaweza kusubiri akacheza Mwenda, kwa sababu Mwenda anaruhusiwa kucheza mashindano haya.
Tayari.
Tayari kila kitu.
Hem, tuzungumzie hili kabla sijataka kwenda mbali kiufundi zaidi kwenye eneo hilo. Tumzungumzie kandarasi ambazo wamezifanya Young Africans. Ingizo katika dirisha dogo, masajili mawili tu, Israel Patrick Mwenda na mchezaji winga kutokea katika taifa la Kongo. Mnasemaje wana Yanga?
Huyo anaitwa Mkanga Lombo. Labda nikusimulie, Yanga wameenda kufanya kuongeza maboresho kwenye timu yao, kuongeza maboresho kwa sababu Yao Kouassi tunaenda kumkosa wiki 4 mpaka 6 zinafika, maana amefanyiwa operation 2. Kwa hiyo lazima Kibabage tumletee mwenzake, akaletewa mwenzake. Tumemleta mtu kuja kupima umri wa mabeki. Kuna mabeki wamesajiliwa, tumeambiwa vijana, kumbe wazee. Kwa hiyo tumemleta mtu akwenda kupima umri, na mtu yupo mazoezi anafanya, wakati utafika kupima umri. Umri umefika, muda kupima wazee umri ushafika. Muda kupima umri wazee ushafika. Tumeleta silaha ya kupima umri kwa sababu kuna watu tunaambiwa wana miaka 20 kumbe wana miaka 30. Sasa itaenda kuongea kwenye pichi, mpima umri yupo ndani ya Yanga Afrika.
Mlimleta lakini bado akaendelea kusumbuliwa na vijana wale wale.
Hakuna mtu tuliomleta sisi, tulimleta Kisinda, alipima umri sawa, na mtu mpaka leo kwenye timu hayupo. Tumemleta mpima umri mwingine. Hii kana tutakuja kuona tumemleta mpima umri.
Naweza kwa Shomari Kapombe.
Nani? Muda utaongea. Sisi hatujaenda kusajili wachezaji kwa majina. Yule kaja hana jina ujue. Hapo kaja kimya kimya. Hajaja kwa mbwembwe hata nini. Wachezaji wanakuja kimya kimya bila mbwembwe, wanakuja kukuonesha kwenye pichi.
Kazi ipo.
Hata Pacome Zouzoua tulivyomleta sisi, kati tulimleta huyu. Hakuja kwa mbwembwe hata nini, kaja kimya kimya. Sasa hivi wanaongea wao, kila mchezaji wakimsajili wanamfananisha na Pacome Zouzoua, lakini bado wanafanyaje? Wanafeli.
Mmemleta ma MVP na wao pia wameshusha ma MVP na ndo kwanza wanaendelea kuwaka.
Nataka nikuambie mchezaji tuliomleta sisi akifikisha mechi 6 hajafunga, hawajatoa assist, njoo nakupa zawadi. Mchezaji tuliomleta sisi Mkanga Rombo akifikisha mechi 6 hajafunga na wala hajatoa assist, njoo nikupe zawadi.
Kwa maana hiyo mnataka kusemaje kwa wananchi?
Sisi tunaenda kuangalia usajili, yule anafaa kuja kucheza kwenye timu yetu na anakwenda kwenye mfumo wetu, ndio anaenda kuchukuliwa mtu, ndio yule mtu alioletwa kwenda na kwenye mfumo kashaingia, mazoezi kashafanya, ila kwa vile mashindano ya klabu bingwa hawezi kucheza kwa sababu alishacheza FC Vita.
Lakini si umemuona wakati yuko kule AS Vita alikuwa na Elie Mpanzu mwamba anayesumbua katika ardhi ya Tanzania.
Nani anasumbua?
Mpanzu
Kamsumbua nani mpaka sasa hivi? Hana goli, hana assist. Unajua mnauvunjia mpira heshima, mnaukafini mpira kwa sababu mnakuja kusema mtu anakuja anasumbua kwenye ligi ya Tanzania, hana assist, hana goli, hana cross, anasumbua nini?
na mechi 4
Kashacheza mechi 5, sio 4. Kashacheza mechi 5, hana assist na wala hana cross, anasumbua nini?
shughuli yake unamuona anakusanya mwenyekiti na mtendaji.
Kafanya shughuli gani? Sisi hatuleti mchezaji anaojipiga chenga mwenyewe alafu anamshangilia. Sisi tunamleta mchezaji gusa achia twende robo finali. Sisi tunasajili mchezaji gusa achia twende robo finali.
Kwa maana hiyo mnasemaje wao wameleta mchezaji wa namna gani?
Utakuja kuona quality itaongea kati yetu sisi na wao. Nani kaenda kuchukua FC Vita mchezaji?
Lakini si unamuona alikuwa anampisha
Alikuwa anachezeshwa na huyu bwana
alikuwa anampisha
Subutu.
Mpanzu anaanza.
Mpanzu anacheza winga kushoto, huyu anacheza winga kulia, anampishaje?
Nani alikuwa anatangulia ndani ya kikosi cha kwanza kama si Elie Mpanzu?
Tafuta simu kama unayo, na kama alikuwa anaanza Mpanzu huyu anakaa benchi na kupa hela. Sisi tunapoendaga kuchukua wachezaji, tunawachukua wachezaji ambao wanaanza. Hata Motema Pembe sisi tumeenda kumchukua Boka, wao walienda kumchukua mbadala wa nani? Wa Boka.
Hivi mnafikiri kitu kizuri kweli kocha Dabo ambaye anainoa AS Vita akikiona ni kitu kizuri, unafikiri anaacha kukiendeleza?
Au hujui? Una
Kama angekuwa mzuri si angeendelea na kandarasi za bwana mdogo pale, kocha wa kama ile kuitumikia klabu ya soka ya Azam FC Yusuf Dabo.
na Yusufu Dabo.
Angekuwa mzuri angeendelea.
Dabo hawezi kuzuia mchezaji. Kama mchezaji mkataba ushakwisha, kakataa kusaini, unamzuiaje?
Kumbe na nyie mkataba umeisha.
Boka kamaliza mkataba, wametaka kumsainisha, akamwambia nisubirini.
Lakini Nasoro nyinyi,
Wanaposubiri wanakuta yupo Dar es Salaam.
wewe ndo Nasoro unaniambiaga nyinyi hamsubiri mchezaji mkataba umalizike. Uliniambia Simba wanasubiri mchezaji mkataba umalizike, ila nyie kazi yenu ni kuvunja mkataba na kumchukua mchezaji akaitumikie klabu ya Yanga.
Hilo sijawahi kuongea.
Leo hii unaizungumzia unasema klabu ya Yanga haisubiri mchezaji mpaka mkataba utamatike. Kweli?
Hilo sijawahi kuongea hata siku moja. Kama mchezaji Simba na Yanga ndo 99% wanasubiriaga wachezaji wamalize mikataba. Ikitokea tu ndo wanavunja mkataba. Si ushanielewa? Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa kwenye media Yanga iwezi kumsubiri mchezaji.
Kama inamtaka Nasoro kweli kuna siku shaibishana na Isaac bana.
Tulichobishana mimi na yeye, mimi nakumbuka mpaka leo. Alisema yule mchezaji free. Nikamwambia yule mchezaji amevunjwa mkataba. Na kweli Yanga walivunja mkataba. Alipovunja mkataba Yanga, nitasimama akavunja mkataba. Alipochukua mchezaji Uhuru, nitaongea akachukua mchezaji Uhuru. Sawa? Huyu mchezaji si tulimtaka dirisha kubwa. Sawa? Vita alikataa kutuuzia. Si ushaelewa? Vita alikataa kutuuzia. Si tukatulia kimya, tukakataa kupiga mayowe. Tukipiga mayowe kila mtu atakwambia anafanyaje? Anamuhitaji. Na mchezaji mwenyewe alikuwa anataka kuja kuichezea Yanga. Si tukasubiria, tukajua ikifika dirisha dogo mkataba umekwisha. Hivyo mkataba kuisha, kachukua pipa, yupo ndani ya wananchi.
Safi kabisa.
Anakula jezi mzuri, jezi quality. Hawezi kuvaa jezi yule ukitia maji na chuja.
Ila kwa upande wa Simba waliovunja mkataba si kwa shanshalawa.
Kavunja kwa nani? Wapi? Bei gani kavunja?
Si pale shida ni kuvunja mkataba, masuala ya bei achana nayo.
Bei gani? Uwezi mchezaji ukaenda kuvunja mkataba ukakosa kujua bei yake alivunjiwa mkataba. Wewe ni tajiri, amevunja mkataba ngapi?
Simba kwa maelezo
Ndio kwenye mtihani hapa. Wewe bwana, kwa viongozi wa Simba mimi usiniambie viongozi wa Simba waongoongo.
wanadanganya tena.
Wewe waongoongo.
Wamdanganya nini kingine?
Si hapo wamegewa barua siku nyingi ya kusimamishwa, lakini wameenda kuwachangisha, wameenda kuwakatisha watu tiketi, si uongo? Huo uongo. Matokeo yake sasa hivi inatembezwa kibubu. Na mpaka leo kibubu hela bado hata milioni 4 haijafika.
Milioni 4 kati jana wametangaza milioni 32.
Sasa 32 katika 99 bado ngapi? Itapatikana leo?
Kwenye 100.
Ah, tuseme kwenye 100 bado ngapi?
32 unafikiri zimebaki ngapi?
Ngapi?
Hapo unaizungumzia kwenye 68.
Haujui 50 na haujui kama 68,000 au 9.
68 unaizungumzia kwa mashabiki wa Simba.
Ah, itapatikana leo? Baba leo watu subiri kwanza.
Wewe masaa 24.
Hakuna masaa 24. Tokea ilipotumwa mpaka leo masaa 24.
Hey. Mpaka jana wanatangaza masaa 24 yametimia.
Soboto.
Milioni 32.
Soboto.
Asa piga hesabu.
Hawawezi kuchangia, wengine wanadai tiketi zao. Kwa hiyo watu hawawezi kuchangia.
Mashabiki wa Simba wameachana nazo hizo.
Soboto. Wapo wengine wanalalamika mpaka leo mtaani kwangu. Wanataka hela yao ya tiketi.
Eh?
Ujue kitu furaha, ujue furaha hailazimishwi. Si ushaelewa? Ila ndugu zetu wanalazimisha furaha. Furaha hailazimishwi. Hakuna sehemu mwanachama wa Simba aliongea tu sisi tunataka tutoe hela au sisi tuchangie klabu. Ila klabu ndo walitoa namba wanachama wachangie klabu.
Kisugu kwa madai yake anasema wao ndo waliambiwa watengeneze mkeka kwa sababu jambo la wamelifanya mashabiki wa Simba gie ile Simba tuliofanya vile dhahama katika uwanja wa Mkapa.
Mashabiki wa Simba walivyo, labda nikusimulie, wana akili ya peke yao na kichwani kwao zinawatosha wenyewe. Kila likitokea neno hivi, wakiona wale mabano wanageuza hivi. Si ushaelewa? Hili lishakuwa gumu kwao. Watu wanafanyaje? Wanalizungumza kwa wamegeuka hivi. Ndio hiyo kanuni yao yani. Kama sigara kali huku wanawashwa huku wanawashwa. Hao ndio mashabiki walivyo. Hakuna mtu aliyoomba watoe michango, ila uongozi ndio umeomba. Na hii kuonesha hii, nataka nikwambie rafiki yangu, duniani kokote, duniani kokote ukiona timu inawaambia wanachama tuchangishane, maana yake ujue mfuko umeisha.
Mfuko umefilisika.
Mfuko umekata. Hakuna mtu mwenye hela akaenda kumchangisha maskini.
Lakini la shabiki mwenzi hakuna?
Kwanza unalikubali mwenye hela alafu unaenda kumchangisha maskini, unajua huyo hela hana, kwa sababu watu washadhulumiwa tiketi, unaenda kumchangisha tena.
Kwani wote maskini?
99% mashabiki wa Simba na Yanga ni hali ngumu.
Mashabiki?
Wa Simba na Yanga ni hali ngumu, 99%.
Mbona nyinyi kipindi wakati mnatembeza bakuli ilikuwa ni hali ngumu kwa upande au watu walikuwa wanajitolea tu kwa moyo mmoja?
Ewa. Safi sana, safi sana umekuja huko. Na nilitaka uniulize swali hilo. Kipindi Yanga anatembeza bakuli, ndio maana nilikwambiaje, Yanga ilikuwa ina shida. Huwezi kutembeza bakuli bila shida. Sasa kushakuwa subiri basi.
Kwa hiyo mlikuwa mnawaibia maskini kwa kauli yako.
Sasa ukishakuwa na shida, haina budi, inabidi utoe mchango, timu yako ifanyaje? Ifanye vizuri. Sasa hivi Simba sina tajiri. Wenyewe wanasema ina tajiri. Ina mo. Haya mchango unatokea nini na tajiri yupo na timu wao washawekeza bilioni 20. Kwa nini kwenye ile bilioni 20 wasiende kuchomoa?
Ndio viongozi wa Simba wamemwambia tajiri usitoe.
Hakuna kiongozi lazima kwenda kumwambia tajiri, pengine kanuna. Kwa sababu Wahindi wana asili ya kununa nuna. Nakwambia labda pengine kanuna wanashindwa kuongea.
Sasa tajiri ananunaje wakati timu inaongoza?
Kwani mara ya kwanza kununa?
Timu inaongoza.
Kwani sio kwa si alinuna, sio kwa si alinuna, baadaye akaja wakajifanya kuvunja na niyo kamati zao, alafu baadaye wakaja kufurahia bosi karudi.
Timu imefuzu robo.
Kwani aliondoka? Si alinuna? Au wasiki walikwambia bosi mwaka huu karudi. Karudi kwa nini? Si alinuna? Sasa na sasa hivi anaweza kuwa kanuna kimtindo, alafu wao wanachangishana kwa sababu bosi wao hachelewi kununa. Bosi wao hachelewi kununa.
Kwa hiyo
Na 99% bosi kanuna, ndio maana wanachangishana.
bosi anaanzaje kwa?
Na yule anavyotaka sifa, angekuwa anataka kulipa yeye saizi kashaposti. Maana yake hakuna bosi wa mpira duniani anaoposti isipokuwa Muhindi peke yake.
Kwa tajiri akitoa hela.
Hakuna tajiri wa mpira. Sawa, akifanya kitu anajiposti zidi ya Muhindi duniani hakuna, nitafutie kama yupo.
Kwa tajiri mo
Nani? Si ndio anajiposti posti kila siku. Akitoa kidogo kaposti, nani kaposti. Hivyo nataka kuambia, uliwahi kusikia, uliwahi kumuona tajiri wa Manchester City kajiposti? Uliwahi kusikia tajiri wa Real Madrid kajiposti?
watu wana hisa zao mule.
Uliwahi kusikia tajiri wa Yanga kajiposti?
Watu wana hisa zao.
Uliwahi kusikia tajiri wa Yanga kajiposti?
Jiposti mara ngapi sasa?
Lini? Huyu ni umemwona GSM kwenye peji yake akajiposti na kugia 50,000 hapa. Kama umemuona tajiri wa Yanga Afrika kawahi kujiposti hata siku moja kuhusu masuala haya ya mpira na kugia 50,000 hapa. Yeye waandishi tena, yeye waandishi wa habari ana neno hili moja na alibadili.
Ndio hayo maneno ya kitajiri. Hayo ndio maneno ya matajiri.
Neno lake lipi nalobadili?
Akiwaambia vipi bosi, Yanga bingwa. Kamaliza.
Akabadili akasema
Hivyo hivyo aendelee tena Yanga bingwa akamaliza.
saizi amebadili.
Akiona mnamkera sana, ambe engineer ongea na watu wako. Kamaliza. Ndio matajiri hao. Matajiri hana muda wa kuongea na media. Matajiri hana muda wa kujiposti.
Saizi ukimuuliza
Nani? Anakuambia gusa achia. Ndio tajiri, uendelee maneno mengi.
si alhamdulillah.
Ndio matajiri hao. Wewe tajiri unajiposti kila mara. Umekuwa kama mcheza show.
Eh?
Tajiri kama mcheza show kila kikaa anajiposti. Tajiri anashindwa kununua hata singlendi.
Na wanakwenda kufanya kitu ambacho nyinyi hamjawahi kukifanya.
Kitu gani?
Big screen wanakwenda kufunga pale, alafu wanakwenda kufanya hamasa. Wakimaliza kufanya hamasa, wanakwenda kuangalia mpira kwa pamoja kama mashabiki wa Simba, jambo ambalo kwa Young Africans alijawahi kufanya.
Sasa sisi tufunge skrini kubwa, watu waangalie mpira, sisi tumefungiwa. Wao wanafunga skrini kubwa kwa sababu wao wajela jela. Sio leo. Na ukimwona shabiki wa Simba popote pale, yeye ni mfungwa. Haruhusiwi hata kesho kuingia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yeye ni mfungwa. Asije kutuvunjia viti.
Eh?
Wala wakiweka nani skrini kubwa wapo sahihi kwa sababu wamefungiwa na kanuni ya kafu. Wakikufungia unabidi utoke uwanja uache mita 1000. Sawa? Kwa hiyo maana hata pale kwa Chichi pale hawaruhusiwi kukaa.
Eh?
Hata pale kwa Chichi au minazi mirefu hawaruhusiwi kukaa. Lazima wafunge big screen. Sasa wana uwanja wapi waende kufungia? Yanga sisi tunaonaga screen yao wanafungia Jangwani, Yanga ikicheza nje. Wao wanaenda kufungia wapi?
Hata Mbagala pale pana Eh?
Mbagala kwao. Mbagala kwao.
Sasa ndio wenye nchi.
Waende kufungia Bunju.
Wenye nchi.
Waende kufungia Bunju.
Tafsiri ya neno wenye nchi ni kokote pale.
Wenye nchi nani mwenye nchi?
Wenye nchi.
Mwenye nchi nani?
Simba Sports Club.
Simba sio mwenye nchi, Simba mkimbizi wa nchi hii.
Eh?
Jina la kwanza Simba, jina la pili Simba ilikuwa inaitwaje?
Simba Sports Club.
Hakuna Simba. Kwanza walianza kuitwa Queen. Ndio jina la kwanza Simba Queen. Kwa sababu mtu wote anaopenda Simba sasa sana mwanamke. Maana yake ni Queen, ndio jina la kwanza la Simba. La pili Sunderland, Sunderland timu ya wapi?
Si ya Uingereza.
Uingereza. Kwa hiyo akija ndani ya Tanzania huyo mwananchi.
Sasa Sunderland si yule pale ndo tajiri.
Sijui nimekuuliza swali. Yule anaitwa Sanda.
Leo mnamuita sana.
Si wenyewe ndio wamesema kwenye jezi yao ile Sanda jina la tajiri. Yule anaitwa Sanda.
Ile yeye anajiita Sunderland down leo.
Sunderland ukizungumza hiyo ni timu ya Uingereza. Kwa hiyo ikija Tanzania wageni. Kweli si kweli? Sema kweli si kweli?
Wageni.
Kwa hiyo Simba wageni nchi.
Wao ndo wenye nchi sasa. Shehe, mbona unatafsiri vibaya?
Na tafsiri haijawahi kuitwa Sunderland.
Eh?
Haijawahi kuitwa Sunderland.
Sawa, miaka ya nyuma ilishawahi kuitwa.
Miaka nyuma.
Ilishawahi kuitwa.
Kwa hiyo Sunderland inaishi wapi?
Sunderland sio Tanzania kaka.
Si Uingereza.
Eh.
Sasa anakuwaje mwenyeji ndani ya Tanzania?
Kwa hiyo ndio kunaambia wanachokisema Simba wao wanakosea.
Na ndio maana Simba mpaka sasa hivi inaongozwa na Wahindi. Wahindi wa Tanzania.
Kwani Yanga hajawahi kuongozwa na wewe?
Zamani sana. Na sisi hapa hatuturudia tena kuongozwa na Muhindi. Kwa sababu tushakiona.
Ila mlikuwa mnamsujudia.
Tulimsujudia hapo, baadaye tulikuja kuyaona maumivu. Na hawa watakuja kuyaona maumivu. Wahindi hawatabiliki. Na pili, na ile pale mali ya familia. Ile ni mali ya familia. Hii hapa hii milioni 99 hii. Ikitaka kutolewa labda wakakae kikao kina Dewji. Ndio hela itatoka. Si mali za familia.
Wazee wanaipenda Simba.
Sasa mbona mpaka leo kikao kijakaliwa kama wanapenda Simba?
Mashabiki wamesema hii tunaimudu.
Tutakaa mpaka miezi 7 hela haijalipwa.
Eh?
Nakwambia kama mashabiki tutakaa mpaka miezi 7 hela haijalipwa.
Kama waliweza kuchangia hela wakaenda kutengeneza uzio pale wa Simba ile nani shabiki bora.
Uzio gani? Uzio na watu walidai hela zao walizulumiwa. Mohamed sikasema katengeneza yeye. Sababu Mohamed kazungumza yeye ndo katengeneza na kaweka jina lake. Mo Simba Arena. Si ndio inavyosomwa pale?
Ule si uwanja, anasema uzio.
Ala. Pale inasomwa Mo Simba Arena. Si ushaelewa maana yake yule aliojenga ndo kaweka jina lake. Kama unaona pale Benjamin William Mkapa. Kajenga Benjamin William Mkapa pale. Si ushaelewa? Sasa wewe kiwanja kajenga Mo na ambaye wamejenga mashabiki wa Simba.
Kwa zile hela zimeenda.
Wamekula wajanja mjini. Watu si wapo.
Eh?
Watu wapo. Tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika wale wasiokata tiketi wakakate tiketi uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kesho tunataka tujaze hadi ngazi.
Eh?
Uwanja wa Benjamin William Mkapa kesho tunataka tujaze hadi ngazi, na hilo linawezekana na hilo linaenda kutimia.
Na hilo
Linawezekana na linaenda kutimia. Mwarabu hatoki.
Mwarabu kwa Mkapa.
Hatoki. Tunaenda kucheza nusu fainali.
Jana majira ya usiku saa 4 tuliwaona Masaki wakiwa na balozi wao kutokea taifa lao, kikosi cha MC Alger, wakipata chakula na wakaondoka kuelekea moja kwa moja ubalozini, wakakwenda kulala huko.